Anguko pale kabustani ya Edeni, mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yalivunjika. Mwanadamu na Mungu wakawa hawana mawasiliano wala hawana urafiki tena. Lakini si hivyo tu mawasiliano kuvunjika, ushirika ukaondolewa, baraka zikaondolewa, tukabaki watoto ambao ni watumwa wa shetani, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Tukawa watu wa kufa, tumekuwa watumwa wa shetani baada ya anguko. Lakini sasa tukaamua kuokoka. Mimi nilikuwa na dini yangu nzuri kabisa, kaacha dini, nikaja huku. Wewe ulikuwa na dini yako nzuri, kaacha hiyo dini. No. Na wokovu sio dini. Wokovu ni mabadiliko ya roho ya mtu, kwamba mtu roho yake inapatanishwa na Mungu. Alikuwa baada ya anguko la dhambi, deni la mauti, ulikuwa unatakiwa ufe, usiwe hai maisha yako yote, uhai wa kiroho na uhai wa kimwili. Unakuwa tu kama limnyama pale na wakufa lazikwa. Alafu mbaya zaidi, kifa unaenda jehanamu. Lakini sasa tukaamua hapana, lazima tuje kwa Yesu, tusiende jehanamu, lakini pia tuwe na ushirika na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha, wengine tulikuwa walevi, tukaacha ulevi. Wengine walikuwa wazinzi, wakaacha uzinzi wa sherati. Wengine walikuwa wanakaa kwenye stuli ndefu, wasema lete moja baridi, moja moto, tukaamua kuacha, tukaachana na mambo ya kukaa kwenye stuli ndefu kule. Wengine walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kule, wanaenda kutafuta majini na mapepo, wanalogana, tukaamua kuacha yote. Wengine walikuwa wanakunywa pombe za kienyeji, wanakula dadi, wanakula mbege. Ili uwe Mchaga halisi, ukienda uchagani lazima upewe mbege, upulize alafu ndio ipige ndio uonekane wewe ni Mchaga. Sasa kweli hayo yote tukaacha, tukaacha mbege, tukaacha dadi, tukaacha kuna pombe nyingine huko majani inaitwa mangure, tukaacha vyote, matakataka yote tukayaacha, tukaja kwa Yesu. Tukaacha boyfriend na girlfriend, kwamba leo una msichana huyu, kesho una msichana huyu, siku nyingine una msichana huyu, siku nyingine una msichana huyu. Tukaacha umaarufu wa kuwa na wasichana wengi, tukaacha kuwa na wanaume wengi. Kabinti kanakuwa na wanaume hapa na pale na pale, anakuwa kipanga, akikutana na mwanaume wa mtu chukua. Tukaamua kuachana na hayo, tukaja tukatakaswa, tukasafishwa, tukaoshwa, tukawa watakatifu, tukaitwa watakatifu, tukapata heshima. Wengine tungekuwa na heshima hapa, lakini Yesu ametuheshimisha. Sema amina kama unanielewa. Wengine tusingekuwa hata tunaonekana muonekano tulionao leo hii, labda tungekuwa mitaroni kule, tungekuwa tunayumba yumba, lakini leo hii tunavaa vizuri, tunaenda kanisani, tunaishi maisha ya utakatifu na usafi wote.